Mwijaku ameweza kufichua kile ambacho ameweza kukiita uchawi ambayo Diamond Platnumz aliweza kumfanyia Jay Melody, lakini wakati huu pia ameweza kumfanyia Kassim Mganga. Tunafahamu kwenye tukio la Gala Valentine, of course Diamond pia alikuwepo, Kassim Mganga alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao walikuwa invited na walihudhuria pia. Sasa kuna ile situation ya Diamond Platnumz kuweza kwenda kumpiga busu ama kubusu kiatu cha Kassim Mganga. Mwijaku amekuja na kuweka wazi kwamba pale Diamond Platnumz alikuwa anakuja kuchukua nyota kama vile ambavyo aliweza kuchukua nyota ya Jay Melody, na mpaka sasa hivi anazidi kuhakikisha kwamba anakomba na kumaliza kabisa ili mwisho wa siku aweze kujiimarisha zaidi kwenye swala lake la kimuziki. Nitakuwekea video yake Mwijaku hapo uweze kumsikiliza na uweze kufahamu kile ambacho ameweza kukizungumza kiundani zaidi. Lakini kabla sijakuwekea hii video, naomba nikukumbushe muda wangu, nina mengi zaidi ambayo nitakuwa nakuletea hapa. Sasa cha msingi zaidi, bonyeza neno subscribe lililopo chini hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya maoni utakuja kuniachia comment yako kutokana na kile ambacho utakuwa umemsikiliza Mwijaku akiwa anakizungumza hapa. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Usisahau tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Enjoy, alafu utaniachia comment yako.
Big shout out kwa Gara B kwa alichokifanya siku ya Valentines, lakini naomba nitoe angalizo kwa mshikaji wangu Kassim Mganga. Of course Mwambino alikuja, alitia timu pale, alikuja kwenye show akajaribu kuonyesha interaction na appreciation alivyokuwa anaifanya, lakini nikwambie Kassim Mganga, kitendo cha kumruhusu Mwambino kushika miguu yako, you are finished. Kitendo cha kumruhusu Mwambino kushika miguu yako, umekwisha, umekwisha. Naweza nikasema Mwambino alikuja pale kimkakati. Mwambino alikuja pale kuhakikisha anarudisha nafasi yake na nyota yake ya mziki kupitia wasanii waliokuja. Nimemwona anasema yeye ni big fan wa Jay Melody. Ukweli uweke wazi, alishaharibu nyota ya Jay Melody kitambo sana, alishachukua nyota ya Jay Melody kitambo sana, na sasa hivi anataka kumpoteza zaidi, na ndio maana umeona alikuwa akisimama akijaribu kumpa mkono Jay Melody, kama Jay Melody alishtuka hivi kwenye kutoa mkono. Hakutoa mkono, na hakutoa mkono sio kwa nia mbaya, hakutoa mkono, analinda status yake, analinda uwezo wake, analinda kazi yake. Ila kitendo cha Kassim Mganga kumruhusu Mwambino kushika nyayo zako, miguu yako, akadanganya kama vile anaibusu lakini hajaibusu. My brother, you are finished. Tusahau kuhusu Kassim Mganga tena katika dunia hii. Mimi hapa nakwambia nikiwa na akili timamu, najua business zilivyo. Kwa hiyo tusahau kuhusu Kassim Mganga, lakini unaweza ukacorrect kama tukatafutana inbox au outbox, tukakaa tukajadiliana, kukwambia nini cha kufanya ili uweze kuwa normal na uweze kuwa safe zaidi. Lakini Gara B, you did well, very nice, very organized show. Watu walikuwa entertained, walikuwa wajapo Mwambino alitake over, najua ni tabia zake, akija kwenye shughuli anatamani kutake over hata kumzidi mwenye shughuli, but yeye alikuja kimkakati, alikuja kwa nia yake pale, kwa sababu kuna nyota anazihitaji 20 na 26. Moja kati ya nyota ambazo anahitaji 2026 ni nyota ambayo imeanzia kwa msanii na anaanzia na jina la K. Ndio maana alienda kwa Kassim Mganga. Lakini pia msanii yote anaanzia jina la K 2026. Nyota zinaendana kwenye mwaka huu, kwa hiyo mwenye jina hilo lazima awe naye karibu kwa njia yote. Hiyo ni angalizo kwa wasanii wengine, sija kuwakuta kama aliyomkuta my brother from another mother Kassim Mganga. Nitafute ndugu yangu, kitendo cha Mwambino kushika nyayo zako umeisha. Umeisha baba.